Kwanza kabla sijaongea, ninapenda kutoa pole kwa kiti cha spika pamoja na yeye naibu spika pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walioondokewa na kiongozi wao. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nitoe nafasi hii kumpongeza Rais wa kwanza mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan akituwakilisha wanawake ambao tunaona maono mbele ya kutetea taifa hili la Tanzania na kwenda mbele kupambania haki za wanawake, wanaume na watoto wa nchi hii. Ninampa pongezi, na yeye alipoapishwa tarehe 19 aliongea maneno ya matumaini kwa Watanzania. Alisema tuache yaliyopita, sasa tuijenge Tanzania mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nimuombe Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu ni moja na sisi sote tumezaliwa Tanzania kwa kusudi la Mungu. Tunamuomba asimame kama rais, rais wa watu wote, rais wa vyama vyote. Ninamuomba Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi tunazompatia, tunaomba agange majeraha yaliyopata Watanzania, hasa wakati wa uchaguzi, aweze kuwaachilia wafungwa wa kisiasa ambao bado wako magerezani, hasa wale waliokuwa wamesingiziwa, waliokosea, sheria ichukue mkondo wake. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais tunayempongeza leo alikuwa mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais uanzie pale ulipoishia. Katiba ya Warioba tunaiomba uanzie hapo kuisogeza mbele taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua kwamba toka ameapa kuwa rais, nchi imetulia, imeanza kupoa, watu wameanza kupata amani. Tunaomba amani hiyo yeye kama mama aisimamie, ahakikishe anasimama kama amiri jeshi mkuu anayetetea pande zote bila kubagua. Tumeona viongozi baadhi ya vyama vingine Wameanza kuomba msamaha. Hiyo ni dalili njema ya kujua kwamba kiongozi aliyopo sasa anasimamia haki, atasimamia katiba na ataijenga na kuisimamia. Baada ya kusema haya, ninasisitiza tena, ninakupa pongezi Mheshimiwa Rais kwamba utasimamia haki na katiba ya Watanzania kuhakikisha tunaenda mbele, maana safari bado ni ndefu, Tanzania bado ni imara, wewe ndio utategemea kuijenga na kuisogeza mbele. Baada ya kusema haya, nasema asante sana.